Kwenye uwanja wa sura ya 5, Suratul Maida, hapo utaikuta aya yakulu rabbuna innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vingine, hakika sio vingine ila ni hivi nitakavyosema hapa. Mwenyezi Mungu anapokea na anatakabalia dua na ibada za wacha Mungu. Watu waombe dua na watu waabudu. Matumaini ya wanaoomba dua na kuabudu ni dua zao kupokewa, dua zao kukubaliwa na kutakabaliwa. Hakuna anayeomba dua na anataka dua yake irudi, atakuwa hana akili, si mzima. Na kwa hiyo ingekuwa bora hata asiombe. Sie tumekuja kusali hapa Ijumaa, inshallah Mungu aikubali swala hii, na sisi tuna imani atapokea swala hii. Lakini Mungu anapokea swala ya nani? Anapokea ibada ya nani? Na dua za nani? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ili ibada yako ipokewe, ili dua zako zijibiwe, kwanza unatakiwa kuwa mcha Mungu. Ukiona huna ucha Mungu wowote, ujue ulishatolewa siku nyingi kwenye orodha ya watu wanaojibiwa dua zao, na hiyo ndo kasara kubwa sana. Umekaa hujui, kila siku unaomba dua, unainua mikono yako kumlilia Allah, kumbe Mungu alishakufukuza katika orodha ya watu wanaopokelewa dua zao, ulishafukuzwa. Na watu mliokuwa zamani, watu wazima mko msikitini humu, waliokuwa zamani na uchamungu wao mnawakumbuka. Zamani wazee wetu, mashehe wetu waliopita zamani, ambao walimpenda Mungu na wakamjua, na walipomjua wakazidi kumpenda. Innahum arafu llaha faahabbuhu wa ahabbuhu faarafuhu, walimjua Mungu wakampenda, na walipompenda wakajua, wakazidi kumjua. Watu hawa walikuwa wakiinua mikono, ikhlasi zao tatu tu, wanalotaka limekuwa. Wazee wa zamani mko hapa, yaani wakikusanyika, ikiwa kuna mwizi amekuja kuiba koki msikitini, kufanya nini, wazee wanakaa, jamani, tumlilie Mungu, ikhlasi tatu tu, na majibu yatapatikana siku hiyo hiyo. Leo sie tuliopo leo, wallahi tunasoma msaafu mzima, msaafu wote, msaafu mzima Yasini 45, mwingine bana Yasini 250 hapa tupate kul huwallahu 60,000 hapa, na haliwi jambo mpaka imeonekana kuna dharau. Asema watu dua zilikuwa na masheikh walikuwa zamani, na ni kweli, kwa sababu Allah anapokea dua za watu wanaomuogopa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Kijana mmoja alimuibia mwanafunzi wangu pikipiki, akaiba na pikipiki ni yake mwenyewe, alikwenda kuiweka amana mahala kwa mwanafunzi wangu mimi, halafu akarudi akaiiba pikipiki yake mwenyewe, kisha akaja kuidai pikipiki ile. Tukamwambia usifanye hivyo, usifanye hivyo kabisa, kwa sababu sisi tutamwambia Mwenyezi Mungu dhuluma hii umefanya, tutaongea na Allah moja kwa moja. Akanambia, shekhe, sikiliza bana, mimi nataka hiyo siku mnaofanya dua na mimi nialikeni niwepo, na mimi niwe nipo, mnipe na ugali na mimi. Anafanya istihzaa, ni dharau na utani, kwa sababu Mungu anapokea dua za wacha Mungu. Kwa moja ya faida za takwa, lazima tumche Mungu.